Lakini utatueleza huu mzani kwenu utakuwa na tija gani?
Ndio. Kwa jina naitwa Barton Anthony Malongo, ndio mwenyekiti wa kilimo kwenye AMCOS ya Banawanu. Tunawashukuru wenzetu ambao wametupa mzani huu, ambapo mzani huu utakuwa umewakomboa wakulima wetu. Acha ya hilo tu peke yake, wakulima kwa muda mwingi wamekuwa wakiibiwa. Kwa mfano AMCOS Banawanu tumekuwa hatuna mzani, na huu mzani sasa utaanza kufanya kazi na mtu atauza mazao yake kwa uhakika na akijua kwamba nimepima kilo kadhaa na nitapata kiasi fulani ambacho kwa bei hiyo ambayo itakuwa chama kinanunua. Lakini pia sio wanachama peke yake, hata wakulima wa kawaida tunawashawishi, tunawaomba kwamba kuondokana na lile jambo ambalo lilikuwa likileta manunguniko kwa watu wengi, basi kwa sasa watauza mazao yao kwa kupitia mzani.
Okay, sawa. Zamani mlikuwa mnauzaje mazao yenu?
Zamani mpaka sasa tulikuwa tunauza kwa njia ya vipimo vya plastiki au kwa njia ya magunia. Kwa hiyo hili peke yake ndio limetuletea mkombozi mkubwa sana kwamba mkulima sasa hatapunjwa. Ndio.
Nini hasa unawaambia wakulima wa huko kwenu?
Wakulima ninachowaomba kwa sasa ni kuhakikisha mazao yao wanayatunza vizuri na wanayaweka katika hali ya usafi, ili mazao yao yanapopimwa kusiwepo na sababu zozote zile kwamba labda haya mazao yana kasoro fulani, tunapunguza bei kwa sababu gani? Kwa hiyo hilo tu peke yake nitaendelea kuhamasisha wakulima wahakikishe mazao yao wanayasafisha na katika hali ya usafi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.